Kilomita hii eh?
Ah, ishaenda.
Na hii ili mafuta mwanangu, hata mafuta nazi kidogo tu inaenda. Chombo imeng'aa ila unakosa popi wewe. Chombo fulani tunaweka hapo kwa ajili ya manukato ya kunukia kwenye gari nini, yani amazing. Yani mtoto ukipanda unasikia harufu fresh fulani hivi.
Popi yenyewe ni kama hii.
Ah, hii ina sticker hii. Ah, kumbe unayo mkuu.
Anayo.
Ah, mkuu upo.
Wewe kuuza Popi Original unaona tabu gani?
Ah, ndugu yangu hizi zinapatikana kiupesi bwana wewe.
Ngoja tuwape watu faida. Popi Original zipo, na utofauti wa Popi Original, cha kwanza ni stika, ambayo stika hii unaweza ukachukua simu yako smartphone ukaskani ikakupeleka moja kwa moja katika peji yetu ya Instagram Flamingo Tanzania. Na kitu kingine ambacho kitakuonyesha kuwa ni Popi Original, ina ufito wa gold, ufito ambao ni mwembamba mzuri na ina manukato mazuri yenye kukaa muda mrefu. Ndugu yangu, hebu nisaidie lift. Uko mbele ukiona defender la polisi pia simamisha, tumeruhusiwa kuomba lifti na mie nataka nikawauzie Popi. Popi raha.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Mume wangu, binti yetu ameshatuvua nguo kwa kitendo alichokifanya, lakini sioni kama kuna sababu ya kuendelea kupiga kelele huko nje na kuwapa watu faida.
Kama faida mke wangu watu tayari washaipata. Tena umeipata kipindi kile alivyokataa kuolewa. Usilikataa kuolewa hapo. Akawapa watu faida na ni bora ya hayo kuliko haya. Haya ndo makubwa mno jamani.
Ni kweli na hayo yalishatokea, lakini pia ilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini kwenye hili tunaweza tukalikabili kimya kimya.
Sasa wewe wakati unanishauri tulifanye kimya kimya, wao hawawezi kulifanya kimya kimya. Hata hilo la mwanzo wao ndo waliotoka mguu mosi mguu pili kusambaza habari mpaka tukalifikisha serikalini. Sasa hapo ukimya ni wa nini mke wangu? Eh?
Nisikilize. Sawa, wacha wafanye wao, lakini sio wewe. Hivi huoni mpaka sasa hivi wewe ndio unaonekana una busara? Hili tunaliweza na unaweza kulitatua kibusara vile vile.
Hivyo mimi naonekana mstaarabu kwenye jamii.
Sio kama una busara mume wangu.
Ah, hapo kidogo umeongea vitu vinaniingia katika akili yangu, kwa sababu katika nchi hii ukitoa uongozi wa juu, mimi ndo nafuata mtu mwenye akili Tanzania nzima, katika watu si bilioni 6, mie niko hapa hapa kwenye ngazi za juu kwenye akili. Hivyo basi mie kitu cha msingi ninachokiona ni kutulia, alafu nitengeneze dawa yao vizuri. Yaani haliwezi kupita wima hili. Dawa yao iko jikoni na nitaipika kutumia karafuu, nitaikamulia marimao pamoja na pilipili na nitaipa jina, itakuwa inaitwa sotojo binda binda.
Sawa. Na hayo ndio maamuzi ya mtu mwenye akili kubwa. Sijui umeelewa mume wangu. Mimi naamini wewe ni mwanaume mwenye akili kubwa sana.
Ila swala la mwanne liko pale pale, lazima nimuonyeshe ukenge. Yaani, hey.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 yo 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 yo.
Oya mdogo wangu.
Niambie bro baba.
Mimi naona hapa sielewelewe askari yangu. Yule mwenyekiti yule mimi naona yani simuelewi kabisa, simuelewi. Unajua familia yetu si ishatuchezewa chezewa kimeyausha, unajua. Afu mwenyekiti naona kama analeta lingisho na kitumbo tumbo chake yule. Oya wewe, mimi bado nusu nitoe bisibisi nimtie kwenye tumbo lake hapa, wewe tula.
Yaani huwezi kuamini bro, katika mtu mimi ndiye mind leo. Wa kwanza mwenyekiti. Mwenyekiti tumepeleka kesi alafu anaonekana kabisa ana bezi upande mmoja. Sijui umenielewa? Wa pili ule dogo Chandimu. Chandimu alikuwa mwanangu alafu mwisho wa siku anakuja kuleta mieyusho. Sijui umenielewa? Mimi nimemind.
Wewe unajua ushakuwa una akili sasa hivi. Yaani wewe sasa upo timu yangu mimi na timu ya Mkojani babako. Na naelewa vizuri. Achana na yule kakako Kianda yule.
Mwaruvanda.
Yule ajifanya mlokole simpende mimi, anampinga sana ankali ujue. Unaelewa vizuri. Sasa hapa mwanangu, sisi tushakuwa watu wazima, sisi wanaume, ili swala tulivalia njuga tuatie disiplini wale wote.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Chandimu, hali ya hewa imekwisha chafuka na wewe umeichafua. Si unanisoma vizuri? Ingia ndani utulie. Sitaki tena nimesikia umeenda kuonana na yule msichana.
Sawa baba, nimekuelewa.
Kunielewa jambo lingine na kufuata maagizo yangu jambo lingine. Sawa? Umekwisha yakoroga. Na ukiendelea kuyakoroga utayanywa mwenyewe.
Sawa baba, nimekuelewa. Siwezi kufanya kitu chochote nje na utashi wako.
Ingia ndani. Ndio mwenyekiti. Ehe. Kwa hiyo umekwisha pata njia nyingine ya kufanya? Haya, nipe maelekezo. Sawa.
Mwanne, kulia kwa sasa hakukusaidii chochote. We cha msingi hapa nyamaza, ili ujue hata baba akikuita unamjibu vipi, kuliko unavyoendelea kujilizaliza hapa.
Dakendi, nilitegemea utanipa moyo, lakini ndo unazidi kunitisha. Naogopa.
Ulitakiwa kuyafikiria hayo kwanza. Wewe unajua fika familia hizi mbili jinsi zilivyo, na bado kaenda kuchukua muzi wako uliochukua bila kujali matokeo yake atakuwaje huko mbele.
Lakini dada, mimi nilitokea kumpenda Chandimu.
Sawa, naye katokea kukupa mimba na sasa unahangaika nayo. Hivi unadhani yeye anahangaika kama unavyohangaika wewe sasa hivi hapa? Au unadhani atapata shida kama unazozipata wewe? Mwanne.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Lakini naomba unisaidie. Na sio kuniambia maneno ya kunikatisha tamaa.
Ulitakiwa kuniomba kabla hujaenda kwa huyo mpuuzi wako huyo, sawa? Kukusaidia kwa sasa. Sijui. Ila Mwanne, aje nikwambie kitu. Hakitobadilika chochote, wewe utabaki kuwa mtoto wa Mkojani tu. Hilo likae akilini mwako, sawa?
Baba samani, una nafasi kidogo tuzungumze?
Nafasi sina, lakini kazi huvunjwa na kazi. Unaweza ukazungumza na kusikiza.
Asante mzee. Babangu, najua Mwanne ameshafanya kosa. Lakini mimi nafikiri kosa pia ni sehemu pia ya faida kwetu sisi. Unaonaje kwamba tatizo hili lisiwe ndio muda mwafaka wa wewe mzee wangu kumaliza tofauti zenu kule baina yako wewe na familia ya Samofi kule?
Na unajua wewe katika vijana wangu ambao wana busara, niliamini wana akili, nikawa nawashirikisha katika miradi yangu tofauti tofauti, kusimamia biashara zangu, watu ambao wanaweza kunishauri everything. Lakini katika hili liache kama lilivyo. Mimi ndo nachagua nani nikae naye, nizungumze naye, nani nisikae naye, si mtu mwingine.
Lakini babangu kipenzi, Mimi nafikiri haya yote yameshatokea. Unajua, mimi nazungumza hivi kwa sababu Mwanne tayari ni mjamzito. Na mtoto akizaliwa babangu lazima atakuwa na pande mbili tu, pande yetu na pande ile kule. We huoni kabisa kwamba huu ndio wakati wa nyinyi kumaliza tofauti zenu? Wakati mwingine babangu, ni Mungu ameleta hii neema ili kuondoa maugomvi, mzee wangu.
Yaani Mwanne kupewa mimba ya kihuni ni neema. Mwanne amepata mimba ya kihuni ni neema. Alafu hili jambo mbona wewe alikuhusu? Sio kila kitu lazima utie mdomo, vingine unakaa kimya. Ndio maana Diamond Platnumz ameimba acha yapite, mengine yakupite tu. Unajitetea mdomo kama Zuena. Vipi? Hili alikuhusu mzee? Alafu yani hakuna kazi rahisi kama kukaa kimya. Ni moja ya kazi ambayo haitumii nguvu yoyote.
Sawa mzee wangu. Naomba nisamehe mzee wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa babangu, naomba unisamehe. Nimekuelewa mzee wangu.
Mwanangu, afadhali hata ulivyokuja mwanangu. Hapa nilipo moyo wangu ulikuwa umehama kabisa kifoni mwangu. Vipi, uko salama?
Yaani mimi ndo sikutegemea kabisa kama atarudi hata bila kofi.
Kwa kweli, maana ile familia haina hata dogo.
Ipo salama mama, lakini huko mambo yanazidi kuwa mabaya. Na sijui itakuwaje mbele ya safari.
Lakini mwanangu, wewe hukuona kwamba sisi na wale hatuna maelewano sawa sawa? Hukufikiria kabisa kama unaweza kuongeza matatizo?
Machani, nakuomba tuongee faragha kidogo.
Haya, nakuja, maana wewe mwanao ameshatuweka roho juu kama mkungu wa ndizi vile jamani. Ah.
Afu hapa huyu nani huyu? Yule maskini yule nani yule? Asompenda mjomba.
Samofi.
Samofi mimi simjui jina. Yule tadili naye mwenyewe mjomba. Afu avianta mbuzi mbuzi hao wote mimi nadili nao mwenyewe. Unajua hii swala tujipakulie si manyama. Unajua babako anapenda sifa. Babako anapenda sifa kuliko kula ujue. Babako unaweza kumwekea hapa manyama hivi sijui weke kila kitu anachopenda yeye, akiwa na njaa mwekee hapa sifa. Yeye anawahi sifa. Chakula hataki. Kwa hapo ndo pa kujimegea upo shogangu.
Sawa bro. Lakini hapo kwenye swala la discipline, ni nani haswa tunamtia discipline?
Mdogo wangu wewe, maswali yatakuwa mengi leo utanifuragiza. Kwanza nishakwambia kauli zangu mimi kinda, ndonga langu, domo langu.
Kanda, Kimba, Uhalo.
Sasa na wewe ilikuwaje mpaka ukaenda kukubali vitu kama hivyo? Mbona wanaume wenzio wanakataa?
Wewe Shu, ushasema wanaume wengine. Hao wanaume wengine watabaki kuwa wanaume wengine tu. Alafu mimi nitabaki kuwa mimi kama mimi. Hao ni maamuzi yangu ambayo nimechukua, nimeona ambayo yako sahihi.
Umenisikia Machani? Hali ndio kama hivyo unavyoisikia. Yaani kwa lugha nyingine ni kama tumejaribu kuzima moto kwa kutumia mafuta ya petroli. Tumezidi kuuchochea.
Mwenzangu, sasa tutafanyaje kwa sasa? Haya, niambie umefikiria nini?
Labda cha kufanya labda ni tujaribu sisi kuwa wapole, kwa sababu kila nyanja inaonekana kabisa kwamba sisi ndio wakosefu. Umeelewa? Na kuna mazingira mengine kwamba yeye ameshika mpini, sisi tumeshika kwenye makali. Mke wangu
Sawa, hilo limeeleweka. Lakini wewe ndio ulikuwa kwenye hicho kikao, unajua namna alivyolipokea. Eh? Najua kabisa utakuwa kuna kitu umefikiria cha kufanya, ndio nataka kukusikia.
Machadimu, mimi ningekuwa nishajua cha kufanya nisingekuita hapa. Nimekuita hapa ili kujaribu kuomba ushauri wako. Tunafanyaje?
Mimi nadhani hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kukaa naye na kuongea naye. Eh? Na hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kutatua tatizo.
Ni kweli hiyo ni njia sahihi, lakini hiyo ni ngumu sana, kwa sababu namjua kabisa yule, kukaa chini na mimi na yeye tukaongea swala hili ni gumu. Yaani amini hilo, hawezi kukubali.
Pengine ungejaribu kurudi tena kwa mwenyekiti na ukamshawishi aweke kikao kingine maalum, maana hapo mwanzo hakikuwa kikao cha jambo hili.
Hilo jambo zuri kidogo.
Sijamaliza. Halafu inaonekana Mkojani anaelewana sana na Fidisela.
Ndio.
Kwa nini usimuite ukazungumza naye, akaenda kumuita akazungumzia jambo hili?
Okay, sawa. Kuna kitu umeniongezea kipya ambacho nilikuwa sina. Nikuelewa.
Asa Mwanne, Mpaka saa ngapi mdogo wangu eh? Nyamaza basi. Ah.
Sasa unataka nishangilie wakati kila mmoja ananiona mimi kama mgeni katika hii familia.
Hayo ndio matokeo ya makosa yako mdogo wangu. Kila mmoja humu ndani anakunyanyapaa.
Sio kumnyanyapaa. Yaani kifupi hatumjui.
Kuna watu huwa wanakataa ujauzito kata kata, na hata ikibainika kuwa ni kweli wanakuja kukubali mtoto. Sasa sijui umepatwa na nini kakaangu.
Hivyo unajua shi unaongea kitu kile kile. Kwa sababu nilishakwambia kabisa kwamba hao watu ambao wewe unawazungumzia watabaki kuwa wao tu. Alafu mimi nitabaki kuwa mimi, na maamuzi ambayo nimeyachukua ni maamuzi ambayo mimi kwenye akili yangu nimeyaona yapo sahihi.
Yaani unavyoongea kiujasiri kama hujui matokeo yale uliyofanya vile.
Tena wewe Jojo unatakiwa ukae kimya. Yaani tena unyamaze kabisa. Kwa sababu wewe ndio umesababisha haya mambo mpaka yamekuwa hivi. Bila wewe wala hata tusingekuwa huko kote ambako tupo sasa hivi.
Huyo Jojo anahusika na nini? Uko ulipoenda alikuwepo?
Muulize mwenyewe. Muulize mwenyewe ndo anajua, na kikompresa chake kibovu. Yaani kwenye kifriji chake akigandishi kompresa ni mbovu.
Mimi kama kusikia nilisikia. Alafu vuta picha kwanza. Ingekuwa ni wewe umesikia hayo mabala ungeweza kunyamaza kimya? Na usichokijua, sio kila mtu ana kifua cha kutunza siri ya mtu. Kwa hiyo mimi kuiambia familia yangu wa kwanza ndio nimefanya kosa au?
Na wewe naye jifunze kutunza siri za familia. Ni heri uongee mambo ya watu wengine lakini sio ya familia yako.
Wechandemu, kikao kimeisha, ongozana na babako.
Tunaelekea wapi?
Una mamlaka ya kuhoji sasa tunaenda wapi? Sawa. Unatakiwa kufuata maelekezo.
Lakini baba, mimi nataka kujua tu tunaelekea wapi.
Nifuate mimi.
Unamaanisha nini kusema hivyo baba?
Safi. Namaanisha hivi, mimi Mkojani bin Darweshi Tarabush, Mwarabu kutoka Dubai, sehemu moja inaitwa Danze. Pale Denzo pana vipikipiki. Vile vipikipiki vinapita juu ya mchanga, alafu ukifika pale unavalishwa kiremba. Ndipo nilipozaliwa mie pamoja na mke wangu Avijawa. Hatujawahi kuwa na mtoto kama wewe.
Baba, tafadhali baba yangu. Samahani sana baba yangu. Baba, mimi najua ndio nimekosea. Najua nimekosea baba, lakini usinifukuze. Ukinifukuza nitaenda wapi?
Aha. Sasa nasema hivi, yani nisikilize vizuri. Inapofika asubuhi na mapema, ukusanye kile kilichokuwa chako katika kasri yangu na utafute pa kwenda. Kamtafute babako na mamako, hapa sio kwenu tena. Nimekufuta kwenye ukoo wangu kitajiri. Mtoto sio mtoto, sio mtawanyonga. Gul kubase.
Aro, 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 yo, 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 yo. Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress.
Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi. Huu ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutesekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama